Nimechoka kumtambulisha mtoto wangu kila siku babake kwenye TV. Jamani mwanangu, huyu hapo ndo babako, sijui hivi na hivi. Hivi huoni aibu wewe? Si mwanaume kabisa ambaye una akili timamu. Habari, kwa majina naitwa Happiness. Mimi ndiye yule mdada ambaye ninalalamika, ambaye nimezaa na msanii anaitwa Juma Jux. Mimi sio chizi, sio kichaa na wala sijatumwa kwamba nije niharibu ndoa yako wala chochote kile. Ukiona hii sura nakopo unaifahamu vizuri sana. Usitake niseme kwamba tulikutana wapi, katika mazingira gani, au umri wangu ulikuwa ni umri wa miaka mingapi. Maana mtoto nimemzaa 2019 na sasa hivi mtoto wangu, na sasa hivi nina miaka 29 na sasa hivi mtoto wangu ana miaka 7. Maana yake unavotoka unaenda unazifuata bloggers, unaambia kwamba mimi ni muongo, nimedanganya, hujawahi kuonana na mimi, hujawahi kukutana na mimi. Ukweli wako nao wewe mwenyewe. Listen, umeshawahi kunipigia simu. Kuna baadhi ya vitu niliviignore kwa sababu za msingi. Kama kweli una uhakika na kama kweli wewe ni Muislamu wa kweli, basi naomba tumchukue mtoto wetu tumfanyie DNA. Kama kweli wewe ni Muislamu wa kweli na una swali na kweli una roho nzuri, una upendo, una heshima, tumchukue mtoto wetu tumfanyie DNA. Achana hiyo kusema kwamba unasema kwamba watoto wanafanana sio hivi na hivi. Sawa, nimekubali kila kitu. Mama yangu, Mama Gwajima, najua una kazi nyingi sana za kiserikali, una mambo mengi sana, una vitu vingi sana unavyovifanya. Mpaka leo ninasogea hapa, basi kuna njia ambazo nimeshazifanya, nimeshatafuta watu, nimeshatamani kuzungumza hivi vitu kifamilia, lakini imeshindikana. Sasa ninazungumza kama mzazi, ninachokihitaji ni haki ya mtoto wangu aweze kuwa karibu na familia yake, lakini pia aweze kumjua baba yake. Nimechoka kumtambulisha mtoto wangu kila siku baba yake kwenye TV. Jamani mwanangu, huyu hapo ndo babako, sijui hivi na hivi. Hivi huoni aibu wewe? Si mwanaume kabisa ambaye una akili timamu. Kwa nini unanyanyuka unaenda unaziambia blogger kwamba mimi sifahamu, simjui? Mama Gwajima, ninakuomba mamangu, najua una kazi nyingi, una mambo mengi mama. Ninaomba mama unisaidie. Ninakuomba mamangu, naomba unisaidie. Kama anakataa sio mtoto wake, basi ninaomba mamangu usimamie DNA ya mimi, ya mtoto na yeye. Je, huyo sio mtoto wako? Amkatae baada ya DNA kutoka, kama sio mtoto wake, kama sio mtoto wake, amkatae baada ya DNA kutoka, amkatae mtoto live. Amka, usiwaambie blogger, nenda mwenyewe mkatae huyo mtoto live kama sio wako. Hivi huoni aibu wewe?